Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Story, tunapenda vitu ambavyo vinaelezea kuhusu mapenzi nini, vinaelezea vitu vingi sana. Wanawake wengi tunapenda, pia wanaume pia nao wanapenda. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa story hizi, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari mpya kila siku.
Mwanamuziki kutoka kiwanda cha Bongo Flava, AlikibaDiamondiMaksmedia, mtoto wa Kariakoo ambaye kwa sasa maskani yake Tabata. AlikibaDiamondiMaksmedia si mwanamuziki ambaye anaonesha sana mali zake, ni msanii ambaye anaishi na watu, anajichanganya sana na watu mbalimbali. Msanii ambaye katika wanamuziki wote wa Bongo Flava nchini Tanzania ambao wanaonesha mali zao pindi tu wanaponunua, basi si kwa AlikibaDiamondiMaksmedia. Ni msanii wa kujificha mno, ni msanii ambaye anajichanganya sana na watu wa kila aina. Mbali ya kuwa ni mwanamuziki, lakini AlikibaDiamondiMaksmedia anacheza mpira wa miguu. Ni mojawapo ya wasanii ambao wanaleta mchango mkubwa sana kwa jamii. AlikibaDiamondiMaksmedia akiwa na mchezaji wa mpira wa kulipwa nchini Tanzania ambaye anachezea klabu ya Uturuki Fenerbahce, Samagoli, wameunda taasisi ya kusaidia jamii, watu wanaoishi katika mazingira magumu, na mchango wao unatokana na viingilio vya mpira wa miguu. Kila mwaka wamekuwa wakichangia kutokana na kucheza mpira uwanjani, wakitoza viingilio vya bei ndogo ili waweze ingia watu wanaoishi katika mazingira ya hali duni. Timu AlikibaDiamondiMaksmedia na timu Samatta ni mojawapo ya timu ambazo zinachangia sana watu wanaoishi katika hali duni nchini Tanzania. Na mbali ya kuwa mwanamuziki, basi unaambiwa AlikibaDiamondiMaksmedia ni moja ya mchezaji mzuri mzuri sana akiwa uwanjani, na amewahi kuchezea mojawapo ya klabu ya VPL nchini Tanzania, Coastal Union, ambao ameweza kucheza kwa msimu mmoja na kuachana na kuendelea na kufanya kazi ya mziki wa Bongo Flava. Leo tumeweza kupata bahati ya kuona moja ya gari yake mpya ambayo amenunua hivi sasa. Licha kwamba AlikibaDiamondiMaksmedia ni msanii ambaye anaficha sana mali zake, lakini tumeweza kufanya juu chini tukaweza kupata gari ambalo ameweza kulinunua hivi karibuni. Ni gari kali sana, ni mojawapo ya gari ambayo Watanzania wamepata kuiona kwa mara ya kwanza kutoka kwa mwanamuziki huyu AlikibaDiamondiMaksmedia. Ni moja ya msanii ambaye anaficha sana mali zake, na ni moja ya msanii ambaye anaishi sana na watu na anajichanganya, na hutoweza kumuona AlikibaDiamondiMaksmedia akiwa kwenye gari lake binafsi mara kwa mara. Kwa mara ya kwanza mapaparazi wetu wameiona gari mpya ya AlikibaDiamondiMaksmedia. AlikibaDiamondiMaksmedia anamiliki moja ya gorofa mjini Dar es Salaam, maeneo ya Tabata nchini Tanzania, na ni moja ya wanamuziki wenye fedha kubwa, lakini hutoweza kuziona fedha za AlikibaDiamondiMaksmedia. Labda uwe mtu wa karibu sana na AlikibaDiamondiMaksmedia ndipo utakapoweza kuona mali ambazo anazimiliki AlikibaDiamondiMaksmedia. Hata waandishi wa habari na mapaparazi wamekuwa wakifanya kazi ngumu sana kujua AlikibaDiamondiMaksmedia anamiliki kiasi gani cha fedha kutokana na usiri wake, na ni mtu ambaye anajichanganya sana. Ni vigumu sana kumwona AlikibaDiamondiMaksmedia akiwa na watu mashuhuri peke yao. Lazima utaona watu tofauti tofauti ambao AlikibaDiamondiMaksmedia anaongozana nao, kama hivi ambavyo anavyokuwa yupo uwanjani akicheza mpira wa miguu na watu mbalimbali wenye viwango vya hali ya chini, na hata ndondo anaweza kucheza AlikibaDiamondiMaksmedia akiwa maskani kwake Tabata. Siku ya leo gari mpya ya AlikibaDiamondiMaksmedia, paparazi wetu ameweza kubahatika kuiona gari hili ambayo inaitwa kwa jina la Rolls Royce. Ni gari mpya ambayo imetoka kushushwa hivi karibuni, na ni gari ambayo AlikibaDiamondiMaksmedia kwa mara ya kwanza ndiyo ameimiliki ya bei ghali, na inaaminika kwamba gari hii ameinunua kwa bei ya shilingi milioni 950, fedha halali kabisa ya Kitanzania. Na gari hili linamilikiwa na wasanii wakubwa barani Afrika kama Davido, Wizkid, Burna Boy, Tiwa Savage kutoka Nigeria, na ni wengi barani Afrika, na ni wasanii maarufu sana ambao wanamiliki aina ya gari hili. Rolls Royce ni moja ya gari maarufu sana katika magari ya kifahari duniani. Basi gari hili linashika nafasi ya sita kwa maarufu sana duniani, na wasanii wakubwa maarufu duniani ambao wanamiliki gari kama hili ambalo AliKiba kwa mara ya kwanza ameweza kununua kwa mara ya kwanza toka anze mziki wa Bongo Flava. Basi utawakuta wasanii kama Kanye West, Nicki Minaj, Kardashian pamoja na wasanii wengine maarufu sana duniani ambao wanapatikana nchini Marekani na sehemu tofauti tofauti. Na ni moja ya gari ambalo ukitembelea mtaani basi kila mtu ambaye yupo Tanzania na viunga vyake lazima atalishangaa gari hili la kipekee, gari ambalo AliKiba kwa mara ya kwanza amelionyesha kwa Tanzania. Ameaminika kwamba yeye ni msanii wa Bongo Flava ambaye ameanza kufanya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, lakini kama pesa anayo labda aamue tu kuto kununua kitu chochote. Ana uwezo wa kununua kitu chochote nchini Tanzania kutokana na jina lake ambalo lipo hadi sasa. AliKiba mbali ya kuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu na bali ni balozi wa maziwa ya Asasi kutoka Asasi, na pia ni balozi wa utalii nchini Tanzania na viunga vyake Zanzibar. Ni moja ya wasanii ambao wanapendwa sana na Watanzania, Afrika Mashariki na Afrika kiujumla. Ni moja ya wasanii ambao talenti yake ya muziki wa Bongo Flava inawapa morali ya kusikiliza nyimbo zake. AliKiba kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akijificha sana ili kuweza kuonesha mali zake, lakini kwa mara ya kwanza Watanzania wameweza kuonesha au kupata mshtuko mkubwa sana baada ya kuona AliKiba akimiliki gari kubwa ya kifahari ambalo ameingia katika miongoni mwa wasanii wakubwa barani Afrika ambao wanamiliki gari la kifahari kama Davido, Wizkid, Burna Boy na wasanii wengine ambao wanapatikana Afrika wenye uwezo mkubwa wa kumiliki gari ambalo wanatambulika na Forbes barani Afrika. Na ni mmoja wa wasanii ambao wanastahili kuigwa sana kwa mwenendo ambao anaofanya AliKiba. Ni msanii msiri sana, ni msanii ambaye anafanya mambo makubwa na ni msanii ambaye amekuwa akimiliki jumba la kifahari maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam, na ni moja ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya mziki wa Bongo Flava kufika mbali. Lakini kwa sasa AliKiba akiamua kutoa nyimbo yake moja tu ina uwezo wa kutikisa mwaka mzima. Huyu ndio AliKiba, mtoto wa Kariakoo, mtoto wa jiji la Dar es Salaam, mtoto ambaye mara nyingi amekuwa na uwezo mkubwa wa kuimba, na mojawapo ya kituo cha radio cha Clouds FM tayari kashakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana na kituo hicho, na pia ameshatambulisha mmojawapo ya gari ambalo amelimiliki hivi sasa. Rolls Royce ni moja ya gari sana ambalo linapatikana huko Marekani, bara la Ulaya, na mojawapo ya wasanii wakubwa wanaomiliki Tanzania ni AliKiba pekee. Hutomuona msanii mwingine ambaye anamiliki gari ya aina hii. Huyu ndo AliKiba wa Kariakoo, huyu ndo AliKiba wa Tabata na huyu ndo AliKiba wa Tanzania. Bwana, hii ni Maks Media na kazi yetu kubwa na kusukuza information zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, na unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii na neno subscribe, kisha alama kengele iliyo moja hapo tu wa watu ambao watakuwa wakipata habari kwa uhakika na kwa mara ya kwanza tu pindi nitakapozipakia habari katika mitandao.